Planta media.
Mimi sio sikogo active sana kwenye simu.
Kwenye meza yake.
Ila nilipofungua page yake nikakuta kumbe ameshaposti muda mrefu kuhusu ile hapa swala nini.
Wanaotakiwa kuzunguka ni walemavu tu, yaani watu wazima wanawahudumia.
Alafu nikajikuta na muda. Mimi lilinitouch, sio kwamba ni mkoa mkoa, umeona? Lilinitouch lile swala la kuja hapa kuungana na walemavu.
Naomba kurudia tena, wanaotakiwa kuzunguka ni wahudumu wenu.
Yaani ni jambo ambalo sikulifikiria, ambalo linaweza ikaklik kichwani mwangu. Da, nikaona kafanya kitu kimoja cha maana sana.
Ninyi hampaswi hata kunyanyuka.
Hajanipigia simu, hatujachati chochote, wala hajanipa mwaliko wowote.
La pili,
Yeye mwenyewe ka feel surprise, kaniona, yeah, asante, fresh.
kuna watu wamekuja na nyaraka.
Kwa ni kitu ambacho kilinigusa kwanza. Then nikaja kuparticipate.
Wakati wa kuondoka tutaweka utaratibu wa kuzichukua.
Kwa upande wako wewe, walemavu wana nafasi gani?
Ni watu wenye uhitaji.
Sasa hivi tutulie, ndugu zetu watoke kuswali, tuje tufanye ibada yetu ya futari, si ndio ndugu zangu?
Umeona, ni watu wenye uhitaji. Wewe ni wewe mwenyewe ukiangalia tu kwa macho, hata bila kuambia bwana huyu mtu anahitaji nini. Yaani hakukwaza yeye hakupenda kuwa vile, cha kwanza. Imagine wewe ungekuwa vile.
Kwa hakikisheni hapo kwenye kila meza, ukimwona mwenzako amenyanyuka, mwambie akae.
Umeona? Hii ni baraka. Umeona? Yeye pia kwani sio binadamu? Kwa ni watu wa kuangaliwa kwa jicho lingine, sio sawa na ile ambao wanakuangalia wewe.
La pili, walioko nje,
Safi, wewe ni mchekeshaji
Yes.
sababu nimewaambia hata ule ukumbi mdogo umejaa.
na walemavu ni watu ambao sometimes wanakuwa na stress pia
Walioko nje naomba
Yeah.
kutokana na ile hali ambayo anayo.
wapelekewe pia nao tende kwa ajili ya suna ya futuru.
Labda una kitu ambacho unaweza ukafanya special kwa ajili ya kuwafanya wakawa, si unajua zile.
Lakini naendelea kuheshimu uwepo wa kila mmoja aliyoko hapa,
Of course kwa sasa hivi ile swala la leo hapa ni futari, ni swala la kula mlo kwa pamoja.
na naomba watu wote tutulie
Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa pale kwamba tutatumika siku leo, tutasave chakula, tutasave vinywaji, wenyewe watapata nafasi ya kutuona sisi.
ili tufanye kile kilichokusudiwa. Niwashukuru watu wa Taifa Star Supporter ambao wamekuja hapa wakiongozwa na kaka yetu.
Mimi kufanya wao wafurahi, nadhani it's my job. Umeona? Ikitokea nafasi I can.
Niwashukuru
Shukrani sana.
Asante sana bro.
ndugu zangu wote.
Na hichi kitendo ambacho amekifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa upande wako wewe unampa asilimia ngapi kwa kitu hichi ambacho amekifanya na pia unakizungumziaje?
Kwanza nimefurahi mkuu wa mkoa mwenyewe pale ameongea, amesema hatofuturisha watu wa aina nyingine zaidi ya watu wa aina hii. Hapa leo ndio tuko na wale watu ambao wana uhitaji wa kufuturu. Huwa tunakosea tunapofuturisha watu wenye uwezo. Hapa leo umeona walemavu, maskini, watu ambao nimekutana na watu ambao wao wananifahamu mimi siwafahamu, lakini nikimwangalia usoni tu mwili unasisimka. Unaona uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa huyo mtu, maumbile yake, lakini leo yuko na sisi, anafurahi, anatutuma maji, anatutuma kila kitu. Hii ndio tulikuwa tunahitaji. Hawa ndio aina ya viongozi tunaowatafuta. Mungu amemtoa kwenye Makonda yule, amemleta Makonda huyu mwenzake. Kuna Makonda wawili sasa hivi. Huyu ndo Makonda wa wananchi, huyu ndo Makonda wa Firdausi, huyu ndo Makonda ambaye tunasema sasa tuko naye. Na ndio maana mimi nimeinua mguu wangu nimekuja, kila mtu amekuja, tumekuja kufuturu na watu wa halali.
Hongera sana. Tuliona wewe pia ulifanya kwa watoto yatima. Labda kwa funga nyingine ambayo itafuata mwaka ujao, kuna kitu umeandaa special kama ambacho amekifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Hiki ni kizuri, amefanya kwa ukubwa na kwa ukubwa wake, amefanya kizuri kwa ukubwa wake. Wanasema kila mtu atajikuna anapoweza. Huu umma huu aliokusanya mimi siwezi. Lakini mimi nitafanya kadri ya uwezo wangu nitakapoweza, lakini nimependa idea yake. Nami nitatamani nifuturishe watu wenye ulemavu namna hiyo. Inatia raha.
Kwa wasanii ambao nao pia wamefanya, unawaambia nini kutokana na hiki kitu ambacho wewe umefanya kizuri, pia mkuu wa mkoa naye amekuja amefanya?
Waige, wabadilike sasa hivi. Muda wa kuita mastaa kuja kufuturu nyumbani kwako umepitwa na wakati, zilipendwa zile. Sasa hivi watu wanakaa kama hivi, unafuturu na watu ambao wana uhitaji, wanakuombea dua, mambo yanaenda mazuri. Hizi ndio faradhi tunazozitaka.
Asante sana.